Naitwa Coleta Peter Matenge.
Ndiyo.
Mimi nimetokea Bagamoyo.
Aha.
Mtume 2018 mume wangu alisimamishwa kazi.
Ndiyo.
Baada ya kusimamishwa kazi mume wangu, basi hata umeme pia ukawa hamna hapo nyumbani.
Ah. Umeme ukakatika.
Umeme hakuna mtume.
Kazi imekatika, umeme ukakatika.
Na maumivu ya kazi, mume wangu amesimamishwa, na maumivu ya umeme pia hakuna.
Ah.
Basi tumeenda, tumehangaika huku na kule, hata kwa waganga kienyeji tumeenda.
Ndiyo.
Mbuzi, kuku tumetoa, tumehangaika, yani hivyo yani mtume. Basi ilipofika tena Januari mwaka huu, mtoto wangu tena wa kiume umeme hamna. Ha!
Ah.
Jamani, umeme, mtoto umeme hakuna.
Baba, mtoto, kazi. Aha.
Mimi nitafanyaje? Mbona kila sehemu una huku sipo, huku unakuwa yani nakuaje? Lakini nikasema mimi yani nitapambana tu, Mungu wa madhabahu inuka angaze, hataweza kuniacha.
Ndiyo.
Kama nikushuhudia wengi wakitendewa, na mimi ipo siku nitatendewa, kila kitu kitakaa sawa. Basi hivyo hivyo. Sasa tafuta kazi mume wangu, basi tupate hata riziki. Akienda kuomba huku anakosa, akipeleka huku application zake hapati. Ha, jamani, taishije?
Aha.
Basi ule mkesha siku ya mkesha wa Pasaka ile, kulikuwa na mkesha wa studio.
Ah.
Ule mkesha ulikuwa kuvunja madhabahu za giza na vitu vyote ambavyo watu walipokuwa wakishikilia maisha yako.
Kuzihukumu madhabahu.
Ehe.
Ah.
Nikasema yani hapa silali. Yani lazima nipambane hivyo hivyo. Sikubali hata kidogo. Kwa nini vyote mimi?
Nini kimetokea?
Basi kilichotokea mtume pale mkesha ukiwa unaendelea huku unasema hivi, chochote kile kilichokuwa ndani ya nyumba yako usiku huu huu leo lazima kidhihirike. Nikasema leo lazima ni Mungu nitendee kama alivyotendewa wengine. Basi muda kidogo nasikia kokolo ndani, kokolo, kitu kinaanguka huko ndani.
Ndani ya nyumba
Namwambia kijana wangu, hebu nenda kaangalie nini hiyo inaanguka. Anaingia anasema, mama, ni vitu vilivyokaa hapo juu ya mlango.
vimeanguka.
Akaokota akaweka juu ya mlango, akarudi. Tunaendelea kusali, kokolo chini. Nikamwambia nenda kaangalie kule ndani, mbona vitu vinaanguka sana. Akaenda. Sasa alipoenda akapita mlangoni, akasogea dirishani, akageuka hivi, akawa anaangalia juu ya mlango, kuangalia nyoka. Akarudi juu ya mlango ndani.
Juu ya mlango ule ule,
Akasema mama, nyoka. Nikamwambia tulia, umemwona nyoka? Nikamwambia tulia mwanangu, tulia. Hapa najua tutakuwa tumefunguliwa. Mwaposa anaendelea hapa huku tunaona miujiza. Sisi tumefunguliwa. Kwa tulia. Tayarisheni maji na mafuta haraka. Tukaandaa maji na mafuta. Tulipoandaa maji na mafuta, tukaenda mwaga juu pale ya ule mlango.
juu ya mlango, ukiwa wewe na mtoto,
Kumwaga, akadondoka chini. Na mtoto wangu akadondoka chini. Kudondoka chini, nyoka haendi, hafanye nini? Anajigaragaza tu. Nikamwambia ongeza mafuta, ongeza. Tukaongeza mafuta. Maji ya maji, nyoka anajisagasaga. Nikasema lazima hapa tumefunguliwa, kwa sababu chumba kile wanangu walipokuwa kilala wanasema vitu vinagonga usiku mama. Mama, vitu vinagonga humu ndani. Nikamwambia kwa nini? Hebu ameni. Lakini mbona mimi nikipita nywele zinasisimka mpaka mwili unasisimka, kuna nini? Hameni chumba, ingia chumba chengine. Chumba kile kikaa kipo tu. Basi tunachukua maji operation kwa familia, tunamwaga. Lakini ile siku ya ule mkesha wa kuvunja vitu madhabahu za giza, hakika Mungu nimemuona nyoka yule akafa.
akafa.
Yani akafa mtume, akafa.
Ndio
Na alipokufa baba, umeme umerudi.
siku hiyo hiyo
Umerudi mtume.
umeme umerudi
Umeme umerudi. Mtoto wangu umeme umerudi.
kwa baba. Njoo hapa. Watu wengi hawajui nyumbani mwao kuna vitu gani.
Many people, they don't know what is in their heart.
Kama walitumwa kukumaliza, nimetumwa kuwamaliza wanaokumaliza
They are sent to finish you. I am sent to finish them, those who are finishing you.
kwa jina
In the name of Jesus.
ndani ya nyumba ya mtu.
In someone's house.
Na mtoto alienda kurudisha vitu pale juu, hajui kuna nyoka.
Amerudisha na kumbe nyoka alikuwa pale pale. Yeye anaweka tu hivi juu, anaondoka.
Sasa umeme umerudi kwa nani? Kwa baba.
Mume wangu umeme umerudi na mtoto amesema mama niko vizuri. Nimwambie tuendeni kwa baba, tuende kwa bulldozer.
Mwambie mume wako, hani njoo.
Hani njoo Mr. Martin Naftali na wanangu njooni.
Yes.
Wilfred Martin na Nicolaus Martin.
Njoo, njoo. Ayaya.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Njoo baba hapa. Yaani umefurahi baba?
Mimi umeme ulikalia, nimefurahi.
Umeme ulikatika. Sasa
Kwa toka mwaka 2018
toka 2018 hamna umeme.
hamna umeme.
Baada ya yule nyoka kufa,
Mambo yako bie.
na wewe pokea.
And you to receive.
Na wewe pokea.
And you to receive.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana mtume. Kukatika kwa umeme sio jambo dogo mtume.
Toka 2018.
Nimefurahi. Yaani nimefurahi mtume.
Amen. Utukufu kwa nani?
Glory to Jesus.
Sasa huyu ndio mtoto wako. Ndio aliona nyoka.
Niliona nyoka na mimi.
Ulikuwa unaenda kuangalia uone.
Nimeangalia sijamuona, karudisha vitu juu ya mlango pale pale.
Ukarudisha vitu pale. Pale pale.
Ila vitu vikaendelea kuanguka tena kwa mara ya pili. Mama akaniambia nenda washa taa chumbani, angalia kipi kinachofanya vitu vinaanguka. Nikawasha taa ndo nikamwona nyoka juu ya mlango.
Ona, alirudisha pale pale vitu. Haleluya. Ndio mlipomwagia maji akadondoka. Baba alikuwepo.
Chini baba alikuwa ametoka, ila aliniambia chonde mke wangu, hakuna kulala. Huu mkesha ni muhimu sana.
Fuatilia maombi.
Kaa, na watoto wako kusanya, kaa. Nikamwambia mume wangu nitafanya hivyo hivyo. Na kweli nilitii nikakaa mpaka hivyo. Namshukuru sana Mungu.
Mmefunguliwa.
Mungu amenifungua na familia yangu, nashukuru.
Na wewe mambo yako sawa.
Yapo sawa mtume.
Haya. Ila utulie, usome na utafanikiwa, sawa? Haya. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Ona hapa kama sio uonevu ni nini? Baba anapigwa kazi na mtoto na amepigwa,
Here, if it's not oppression, what is it? The father is beaten and the child is beaten.
familia imepigwa.
The whole family is beaten.
Lakini Mungu amekuja ameiponya familia yote.
But God have come and healed the whole family.
Na habari ya kazi imekuwaje?
Habari ya kazi mtume, asubuhi kuna baba mmoja akaja, asubuhi kulipokucha, asubuhi.
Asubuhi ipi? Baada ya siku hiyo hiyo
Asubuhi yake kuna baba alikuja pale nyumbani. Akasemaje, namtaka mume wako. Nikamwambia sawa, nikamuita akaja akaongea naye. Amefuata kwa ajili ya kazi, akamwambia hujarudishwa kazini? Akasema, anamuuliza hujarudishwa kazini?
hujarudishwa?
Akamwambia mimi bado. Akasema basi nakuhitaji uje kwenye hospitali changu ufanye, kwa sababu huyu ni mtu wa medical. Akamchukua ndo hapo sasa ndo yupo baada ya nyoka kufa.
Yupo kufanya kazi baada ya nyoka kufa.
Ndo yuko kwa hiyo baba anafanya. Akamchukua anafanya hapo.
Pigia Yesu makofi. Nataka niwabariki familia yenu.
I want to bless your family.
Aliyekuwa anawapiga amepigwa, na nyinyi mtafanikiwa zaidi.
The one who was beating you is beaten, and you prosper more.
Weka mikono hii. Pokea baraka, nuru yako ng'ae. Pokea baraka, nuru yako ng'ae. Amen. Nenda mkafanikiwe.
Tarehe 7 siku ya kukanyaga mafuta huku mimi ndo nishajiungamanisha, nipo kwenye skrini pale nimekaa. Nikasema hapa siondoke na keleweka.
Aha.
Basi mafuta huku ibada inaendelea, ukanyaga mafuta, mimi ni kwangu sina simenti yote, huwa naandaga tu napaka na kanyaga tu kwenye lafu simenti pale chini.
Aha.
Kwenye lafu simenti. Basi nilipokanyaga siku ile ile periodi ilivyokuja nikatiririka bila kukatakata siku 3 mfululizo.
Siku ile ile. Ndio.
Nikaona vizuri safi, nimefunguliwa. Nikasema mimi hapa yani kwa Mwamposa lazima niende.
Pigia Yesu makofi. Ukasema lazima niende.
Nikasema lazima niende mtume. Na umeme uliporudi na nishike mimba nizae mtoto wangu mmoja wa kike kutoka madhabahuni hapa niliposimama.
Unaamini itakuwa hivyo?
Naamini nakuwa kwa sababu wengi nimewaona.
Baba unaamini?
Naamini.
Nyosheni mikono juu. Mungu amewafungua. Atukuzwe Mungu aliyeondoa nyoka na kila kazi ya giza katika familia. Na utafanikiwa katika mambo makubwa, katika uchumi, katika kazi na katika mafanikio yote. Nyota yako ng'ae. Naachilia baraka juu yako na juu ya mume wako. Na mwakani majira kabla haya utakuwa umezaa mtoto wako wa kike. Nenda tayari, tayari. Tayari imekuwa, nenda mkafanikiwe. Usimwache mume wako, mshike nenda.